GIGY Money ameamua kuandika kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa upande wake huko UK. Unafahamu naye alikuwepo pia katika ile listi ya watu ambao walipaswa kutumbuiza kwenye Zari All White Party. Lakini umefahamu pengine story ya kile ambacho kimetokea, mambo hayajakwenda vizuri, ugomvi kati ya Zari na promoter LADYNAA na vitu vingine kama hivyo tumekuwa tunakuwekea hapa SnS. So GIGY Money kwa mara ya kwanza kabisa toka sakata hili litokea ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba msio wajinga na mitandao, ukweli na uongo ni maji na mafuta. Sijaongea kitu ila naona kama naingizwa kwenye ujinga. Kwa mara ya kwanza najiona nina akili timamu. Ninachojua nirudi tu alafu mambo mengine baadaye. Niko salama ila siko kwa promota wala hoteli. Najionea bora ni promote nyimbo tu, maana kudhalilishana sasa hivi tutakesha, maana sikubaligi kushindwa mwenzenu. Hashtag penzi jipya, link on my bio. Hamjasema bado, I'm safe. Asanteni kwa maombi yenu na mapento. So anasema kwamba yuko salama lakini hayuko kwa promoter ambaye ndo LADYNAA aliyempeleka wala hoteli. So pengine amepata rafiki huko ambaye amemhifadhi kwa muda, na anachosema kwamba anasubiri tu aweze kurejea nyumbani Tanzania alafu mengine yote yatafuata. Kumekuwepo na taarifa huko mtandaoni zinazokuwa shared kwenye peji mbalimbali za udaku zikisema kwamba GIGY Money huko aliko hali yake sio nzuri, na pengine nimeona wengine wanaanza mpaka kufanya kejeli, kutania kwamba wamchangie fedha ya nauli aweze kurejea nyumbani Tanzania, kwa sababu kama Zari hajalipwa, yule Louis Munana hajalipwa, vipi kuhusu GIGY Money? Watu walikuwa wanaongea huko, nimeona pia wengi sana wakiandika. So GIGY Money ameamua kureact kwa kujibu hicho ambacho umekisikia, akisema kwamba achaneni na story za huko mitandaoni, ukweli na uongo ni maji na mafuta. Na mwisho wa siku nafikiri pengine akirejea nyumbani Tanzania atakuja kumwaga kile ambacho kimetokea kwa upande wake. Anasema kwa sasa ni bora apambane tu aweze kurudi nyumbani, lakini hayuko kwa promota wala hoteli. So tafsiri yake ni nini? Yupo kwa mtu mwingine tofauti kabisa ambaye pengine ameweza kumhifadhi ama kumpa hifadhi kipindi chote hiki ambacho anahangaika kurejea nyumbani Tanzania. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.